Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ni kukaribishe katika kipindi chetu pendwa cha simulizi za wajawema waliotangulia. Leo katika kipindi chetu cha simulizi za wajawema waliotangulia, tutaangazia maisha ya shekhe mkubwa miongoni mwa mashekhe wanaotajika vyema katika jiji la Tanga. Mwaka 1950 dunia ilimpokea shujaa wa elimu miongoni mwa mashujaa wa Tanga, msomi miongoni mwa wasomi katika jiji la Tanga na Tanzania kwa ujumla. Si mwingine ni Sheikh Mwinyi Khamisi bin Sheikh Suleiman Mbwana, ambaye wengi humtambua kwa jina la Sheikh Mnyamisi, kama vile wengi wanavyomtambua mzee Sheikh Suleiman bin Mbwana kwa lafdhi ya Sheikh Selemani Mbwana, lengo likiwa ni Suleiman. Na hii ni kutokana tu na lafdhi za Uswahili na mazoea tuliojiwekea katika utamkaji wa baadhi ya majina. Sheikh Mwinyi Khamisi au maarufu kama watu wanavyomtambua Sheikh Mnyamisi, baba yake mzazi ni Sheikh Suleiman bin Mbwana na mama yake ni Bi Mwantime binti Muhammad. Sheikh Mnyamisi amezaliwa mkoa wa Tanga katika kijiji cha Ndumi mnamo mwaka 1950, huku akiwa ni mtoto wa pili katika tumbo la mama yao Bi Mwantime. Makuzi yake Sheikh Mwinyi Khamisi ni baina ya Tanga mjini na Ndumi. Elimu yake ya sekula amesomea katika shule ya Tanga Muslim School, huku akiwa amezama na kujikita zaidi katika kuitafuta elimu ya dini. Taswira ya uchamungu wake ulidhihiri mapema kabisa tangu akiwa mdogo, kwani alipenda sana elimu ya dini kuliko ya dunia. Na uzuri ni kwamba hiyo elimu aliyokuwa na hamu nayo ilikuwa nyumbani kabisa, kwani baba yake alikuwa ni shekhe mkubwa na mmoja wa waasisi walioanzisha TAMTA, na akiwa kiongozi mkubwa kabisa wa juu kwa wakati huo. Na kaka yake pia ni Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana, ambaye huyu Tanga ilimtambua vyema kwa elimu yake katika zama zake. Sheikh Mnyamisi aligwida na kujimiminia elimu yake kutoka katika mikono salama ya mabwana wakubwa hawa, na alhamdulillah aliipata, tena aliipata hasa, na hakuna apingaye. Ulipofika mwaka 1974, akiwa na umri wa miaka 24, alifunga ndoa na Bi Kijoli binti Muhammad na akabahatika kupata watoto 8, na katika watoto hao wawili walifariki kabla yake yeye. Baadaye kidogo alifanikiwa kuoa tena Bi Mwansomo Mfaume na kubahatika kupata mtoto mmoja. Sheikh Mnyamisi alifanikiwa kusoma elimu yake ya dini na kufanikiwa kupata shahada katika mtihani uliotolewa na kusimamiwa vyema na Sayyid Ali Badawi Jamalul Lail. Safari yake ya kusomesha ilianza rasmi pale alipokabidhiwa kuendesha darsa barabara ya 9 jijini Tanga. Sheikh Mwinyi Khamisi bin Sheikh Suleiman bin Mbwana alipata kuendesha darsa za Ramadhani hapo barabara ya 9, ambapo ni katikati ya mji pasi na hofu yoyote ile. Na darasa hizo zilihudhuriwa na baadhi ya mabwana wakubwa miongoni mwa mabwana wakubwa kama vile Sayyid Muhammad Abdullah Al-Beidh Na alhamdulillah, kwani kila aliyehudhuria darsa ya Shekhe Mnyamisi bin Sheikh Suleiman Mbwana alibaki kumwaga sifa kem kem, kwani elimu yake ilikuwa ni kubwa sana na darsa zake zilibeba fani na maudhui mbalimbali ya kielimu ambayo yalikuwa ni gumzo kwa wakati wake. Shekhe Mnyamisi bin Sheikh Suleiman bin Mbwana alitambulika vyema kwa ucha Mungu wake na upole wake na unyenyekevu wake, kwani ni miongoni mwa mashekhe wachache sana ambao walikuwa na uchache wa maneno lakini yenye faida.
Watukufu wa Islamu, mpaka hapa hadhara hii ya kurudia kufika kilele, na kwa kawaida ndani ya hadhara hii tunakuwa na wageni watukufu mbalimbali, na kwa ada ya muasisi wa shughuli hizi almarhum mzee wetu Sheikh Suleiman bin Mbwana, na kwa hivyo mudiri ameonelea yeye azungumze kwa niaba ya wageni wengine wote walioko ndani ya hadhara, na yeye ndiye mwenye hadhara hii. Hii hadhara ni yake Habibi Said Hussein, lakini msimamizi naye wa shughuli hizi ni mudir al-alim al-allama Sheikh Muhammad. Kwa hiyo hana budi amkaribishe kuzungumza na Waislamu.
Sheikh Mwinyi Khamis bin Sheikh Suleiman bin Mbwana alikuwa ni mwingi wa haya usoni mwake, kwani hata tembea yake ilikuwa akiinamisha uso wake chini pamoja na macho yake. Na hapa ni kufuata ile aya inayopatikana katika Suratun Nur aya ya 30, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Waambie waumini wanaume wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, hili ni takaso bora kwao, hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za wanayoyafanya. Shekhe Mnyamisi alitambulika vyema katika taasisi ya Zaharau katika kuhudumu unaibul mudir, huku akiwa mudiri wake ni kaka yake Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana, ambapo uongozi wao ulileta mafanikio makubwa na mapinduzi katika sekta ya ilmu ya dini pamoja na maendeleo ya taasisi hiyo. Mwishoni kabisa mwa umri wake, Shekhe Mnyamisi bin Sheikh Suleiman bin Mbwana alifanikiwa kuwa kiongozi wa juu katika taasisi ya Zaharau, yani mudiri wa taasisi hiyo, na alidumu katika taasisi hiyo hadi pale mauti yalipomfika. Akiwa kiongozi mkuu na kuitumikia vyema nafasi ya umudiri katika taasisi ya Zaharau, Sheikh Mwinyi Khamis bin Sheikh Suleiman bin Mbwana alipatwa na maradhi, na katika harakati ya kutafuta matibabu, Sheikh Mwinyi Khamis bin Sheikh Suleiman bin Mbwana mauti yake yalimkuta akiwa nje ya jiji la Tanga. Huzuni na simanzi zilijaa machoni mwa waumini katika jiji la Tanga na Tanzania kwa ujumla pale ilipokuja taarifa ya kifo chake tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2023. Sheikh Mnyamisi bin Sheikh Suleiman bin Mbwana alifariki dunia Akiwa na umri takriban miaka 73 na kuzikwa Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika jiji la Tanga. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe shekhe wetu huyu na amrehemu, na alijalie kaburi lake liwe ni bustani miongoni mwa mabustani ya watu wa Janna, na mwisho amwingize Jannatul Firdausi pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadan bin Umar almaruf Maalim Rama. Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yako hii ya Neema ya Uislamu, na pia usisahau kushare, kucomment pamoja na kulike ili kusudi kuisambaza dini ya Allah zaidi na zaidi. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.